Naam. Kama bado hujasubscribe, nakumbusha usisahau kusubscribe katika channel yako pendwa Tiba za Asili TZ. Naam, leo mara nyingine tena tupate ukumbusho na tupate darasa kwa mti wa mbono mbarika, lakini maarufu kama mnyonyo. Jina la mnyonyo ndio linafahamika zaidi. Naam, ni imani mmea huu watu wengi sana watakuwa wanaofahamu, lakini kuna watu watakuwa wanaofahamu tu kwa kuona au kwa kusikia, lakini wanakuwa wafahamu unatibu nini. Miezi kadhaa ya nyuma nishawahi kulitoa darasa, lakini ikaleta mirejesho mingi sana kwa watu. Tena imetibu magonjwa mengi zaidi. Ni imani iwe kama utafuatilia mwanzo mwisho, na imani kuna mengi zaidi utajifunza na unaweza ukajisaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kupitia mti huu. Na wewe kama mgeni, zidi kunifuatilia mwanzo mwisho, basi na imani utajifunza zaidi. Na faida namba moja ya mti huu wa mnyonyo ni tiba mujjarabu sana ya kutibu ugonjwa wa ukimwi. Na imani ugonjwa huu ni umekuwa tishio sana katika nchi au katika dunia, lakini ugonjwa huu huwa unatibika. Lakini sasa na dunia ya watu wengi huwa wanatibu kisirisiri, na pia vile vile watu wengi duniani wanaamini kwamba ugonjwa hutibiki, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana, unatibika kabisa. Lakini wengi wanaogopa wakijitangaza au wakitangazwa watapigwa risasi na vitu kama hivyo, ndio maana huwa wanatibu kisirisiri. Dawa hii ishawahi kuwasaidia hadi watu wenye magonjwa huu wa ukimwi, ishawahi kuwasaidia. Yaani huu utatumia dawa, kama hujapona basi utapata nafuu kubwa sana, yaani utapata unafuu mkubwa sana. Hii ni dawa tu ambazo za humu humu Swahilini na zinakuwa zinafahamika, lakini kuna miti ambayo mikongwe zaidi ambayo hata kama itachukua kwa njia ya video inakuwa haifahamiki. Japokuwa kuna watu utakuta wengine watakomenti, watapinga nini, lakini yote kwa yote tumia, muombe Mwenyezi Mungu na majibu utayaona, na wewe ndio utaleta mrejesho. Na cha kufanya hapo, unatakiwa uchimbe mizizi yake. Ukishachimba mizizi yake hiyo, ongezea nguvu, chuma na majani yake hayo, tia katika chungu chako, au chuma majani matupu, tia katika chungu, chemsha. Ukishachemsha, kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku kama 15. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Na mfanya hivyo, alafu kama wewe unasumbuliwa na ugonjwa utaleta mrejesho kwa uchache. Na vile vile mmea huu una uwezo wa kutibu magonjwa mengine makubwa sana ambayo watu pia walileta mrejesho. Naomba nifuatilie mwanzo mwisho, na imani utajifunza mambo mengi au vitu vingi zaidi. Kutibu mtu aliyepooza. Kuna ugonjwa wa kupooza viungo, unakuwa unapooza upande mmoja, mfano mkono wa kushoto na mguu wa kushoto. Ugonjwa unaitwa kwa lugha ya kigeni stroke. Basi cha kufanya utachemsha majani hayo. Ukishachemsha kisha utamkanda huyo mgonjwa katika hizo sehemu alizopooza, na mengine atatumia kunywa. Fanya hivyo kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Pia vile vile faida nyingine ya mti wa mnyonyo ni tiba ya miguu kuwaka moto. Cha kufanya vile vile tu majani hayo yachemshe, alafu chua katika miguu inawaka moto, mengine kunywa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, kila kitu kitakuwa sawa. Na pia vile vile utibu kiuno, kuuma kwa kiuno, tumia kuchua tu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mti huu wa mnyonyo unatibu kidonda sugu. Unatakiwa uyaponde majani ya mnyonyo kisha fungia kwenye kidonda hiko. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Yaani mfano unaweza jioni pale ukishaoga pale, ponda majani yao fungia. Asubuhi pale ukishaoga fungua, oga fresh, alafu fungia tena mengine. Fanya kama hivyo kwa muda wa siku 10 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utaona maajabu ya huu mti na utaleta mirejesho.
Pia vile vile mti huu una uwezo wa kutibu ugonjwa wa degedege kwa watoto. Ugonjwa wa degedege na imani unafahamika. Chuma tu majani, chemsha au yaponde, tia katika maji yako ya kuoga, muogeshe kama mtoto, mambo yatakuwa mazuri. Naam, pia vile vile utibu ngili, chemsha mizizi yake kunywa. Fanya hivyo kwa muda siku 7, kwa uwezo asubuhi na jioni, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwani wapo watu wengi sana ambayo walishawahi kutumia na ikawasaidia. Kwa hiyo usidharau, tumia, matokeo nje nje utayaona. Pia vile vile utibu tezi dume, chuma majani yake au chemsha, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kunywa, muombe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri, kwani kwake hakuna linaloshindikana. Ilo unaliona kubwa kwako, lakini kwake yeye ni dogo tu. Utibu maradhi ya kifua cha muda mrefu, chuma mizizi yake hiyo, chemsha, kunywa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia utibu tatizo la chango, kina mama, tatizo la chango linafahamika. Tumia mizizi yake hiyo kuchemsha, kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba wa mbingu na ardhi, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile majani hayo au mti huu wa mnyonyo husaidia kwa mtoto anayelia usiku au kuchelewa kutembea. Utachemsha majani yake na kumuogesha pindi jua linapochomoza. Fanya hivyo kwa nia. Nia maana yake ni dhumuni au makusudio. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwani kwake hakuna linaloshindikana. Pia vile vile mmea huo una uwezo wa kutibu maumivu ya mgongo. Yaani maana yake namaanisha labda niseme maumivu ya mwili mzima. Yaani katika kiungo chochote, aidha mguu kama unauma, mkono, yaani maumivu ya sehemu yote ya mwili ile. Wewe chemsha hayo, chua, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa safi. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Pia ina uwezo wa kutibu kwikwi, chemsha, kunywa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Tena zile kwikwi sugu, kuna kwikwi sugu tofauti na hizi kwikwi ambazo zinazokujia kwa muda, inakaa miezi au mwaka. Yaani kuna kwikwi ambazo sugu mtu anakuwa nayo muda wote, anakuwa anapiga kwe kwe, yaani muda wote anakuwa mtu wa kupiga piga tu. Ndio hizi ninazomaanisha mimi, aidha iwe ya kawaida au iwe ya uswahili, tumia, mambo yatakuwa mazuri. Pia vile vile dawa ya kushika ujauzito kwa wale akina mama wenye tatizo la kushika ujauzito, basi tumia na mambo yatakuwa mazuri, na mtoto kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba utapata. Chuma mizizi yake hiyo, ikatekate, chemsha asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 hadi siku 10. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Lakini kipindi hiko tumia, unatakiwa uwe unamuomba Mwenyezi Mungu, unabidi umtangulize Mwenyezi Mungu mbele kwa kila unachokifanya, kwani yeye ndo msaada kwetu na yeye ndiyo atatusaidia. Fanya hivyo, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile mmea huu una uwezo wa kutibu magonjwa ambayo makubwa zaidi, na imani kama watu wataufuatilia video hii mpaka kufika hapa, wanaweza wakautumia mti huo kwenda kuwasaidia watu zaidi. Wale wanaosumbuliwa na ugonjwa, mfano kisonono, kaswende, gono, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mmea huu una uwezo wa kutibu maradhi hayo. Naam, chimba mizizi yake hiyo, changanya majani, chemsha, tumia kunywa, kuoga. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Lakini kila kitu unachokifanya inabidi utangulize nia, umtangulize Mwenyezi Mungu mbele, kwani yeye ndo msaada kwetu, na yeye ndiyo aliyetuumba, na yeye ndio anapelekea shida zetu, na yeye ndiyo kimbilio letu. Fanya hivyo kwa kuchemsha, kunywa, fanya hivyo kwa muda wa siku 10, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kuna watu wengine wanafanikiwa kupitia madarasa haya haya ya mtandaoni, lakini kuna wale ambao wana ukalili, Bwana madarasa bwana nani mtandaoni bwana, itangazwe mtandaoni. Sasa hivi watu wanaishi kwa kidigito, au mganga au mtaalamu au tabibu atamiliki vipi smartphone ya kwani sio binadamu? Kwa hiyo vitu kama hivyo unakuwa tunafeli yani. Yeah. Na pia vile vile ukijigundua umelogwa, aidha umetupiwa dudu, yani kivyo vyote vile, basi chimba mizizi yake, chemsha, kunywa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Fanya hivyo kwa muda wa siku 15 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na kama tatizo lako ni sugu la miaka mingi, fanya hivyo kwa muda wa mwezi mmoja, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile mmea huo una uwezo wa kutibu majipu, kufanya fikicha fikicha majani yake hayo, tia maji paka kwenye jipu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Fanya hivyo asubuhi na jioni mpaka utapopona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mpaka majipu hayo yatapoiva na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Vile vile mbegu zake ni kinga ya mwili, mbegu za mnyonyo, kinga ya mwili, nyumba, shamba, manake kuzuia wachawi kutochukua mazao yako, pia kujizuia wewe mwenyewe watu wabaya kutokudhuru, kukudhuru, pia kuzuia nyumba yako. Una uwezo ukatumia mmea mbegu za mnyonyo, mbegu zake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama ni kinga ya. Pia vile vile mbegu za mnyonyo hizi zinakuwa zinatumika kama ni sababu ya kuzuia kuto kushika ujauzito. Kwa hiyo watu wanakuwa wanazitumia hizo na ujauzito wanakuwa washiki kweli. Hii wanakuwa wanazitumia kwa masuala ya asili, kwa sababu kuna dawa za kizungu zinafahamika na kuna dawa za asili, na unaweza zingine ukamfunga mtu asizae na hazai kabisa. Ni kwa kutumia dawa tu, wala sio uchawi. Hii kunywa, hii fanya hivi, na mambo yanakuwa mazuri, kwani kwa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana. Na pia na mimi si mengi zaidi, bali nakushukuru wewe uliyenifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii. Unaweza darasa hili ukasubscribe, ukalike, ukashare, ukakomenti maoni yako, na ili kunisaidia na kuwasaidia watu zaidi. Asante sana, tukutane kwa madarasa mengine yajayo. Pia vile vile kuna wale ambao kwa sababu hapo kuna picha tu nimeambatanisha, watakuwa hawaioni vizuri picha hiyo ya mnyonyo. Basi kabla ya kuplay au kama usha play, unatakiwa uirudishe kule nyuma kabisa. Kuna picha ambayo niliambatanisha, waichunguze vizuri, utaujua. Pia unaweza ukatoa maoni hapo chini, nikakupa namba ya WhatsApp, nikakutumia picha nyingi nyingi ukautafuta. Asante.